Tena katika channel yetu ya Sarah Natural, na leo kama mnavyoona hapo na title, tunaenda kunyoosha nywele zetu bila kutumia moto. Hapa nywele zangu nimeziosha tu na shampoo, sijaweka kitu chochote, nimetoka kuziosha, na kama mnavyojua ukiosha lazima uangalie urefu. Ni mimi nafanyaga hivi au watu wote huwa naangalia zimeongezeka au zimefikia kiwango gani. Kama ni mgeni katika channel yangu, kumbuka kulike, kucomment na kusubscribe hapo chini ili kuwezesha ukuaji wa chaneli yangu. Lakini pili, utajipatia kuona video pindi zinavotoka kila siku. Watu wengi wameniuliza huwa unanyoosha nywele zako na nini? Hivi ndivyo ninavyonyoosha nywele zangu. Kwanza ninakuwa na uzi, alafu uzi tu basi. Kwa hiyo ni kusuka tu mabutu ya uzi kama unavyoona hapo. Wala hata situmii kichana, ninatumia mikono yangu kuzitenganisha nywele zangu ili zisikatike wala zisivunjike. Kwa hiyo ninazitenganisha na mkono taratibu kama unavyoona. Nikishazitenganisha napitisha mikono yangu ndani ya nywele zangu ili kuondoa mikunjo kunjo yote ambayo itanizuia baadaye kuja kuzichana. Kwa hiyo huwa napitisha mikono yangu, ninazinyoosha kwanza na mikono kama mnavyoona hapo. Wenyewe wanasema kudetangle. Ninatumia mikono yangu mwenyewe bila kutumia kichana. Nikishazidetangle na mkono, nikihakikisha hakuna makunjo makunjo, basi ninapitisha kichana changu kwenye nywele zangu. Na kama unavyoona zinanyooka kabisa, zinanyooka kabisa kama unavyoona. Jamani, nywele ukizizoesha moto sana, nywele zako zinakuwa laini na zinakuwa rahisi kukatika na kuharibika. Lakini nywele ambayo haina moto, nywele yako inajaa sana kichwani, na ikishajaa nywele yako inakuwa ina afya. Kama unavyoona jamani, kwa kweli kusuka uzi mwenyewe struggle, unateseka. Sasa nywele za nyuma kwangu mimi inanishinda, lakini huwa najitahidi hivyo hivyo. Nahakikisha tu baada ya kuosha nywele zangu, nahakikisha nasuka mabutu yangu ya uzi. Kama mnavyoona nywele hapo zimejaa kabisa na ni nyeusi, zina afya kwa sababu tu nimeavoid kutumia heat. Situmii blow dryer, situmii heat, natumia uzi. Hata watu wa zamani walikuwa wanatumia uzi kunyoosha nywele zao. Kwa hiyo usiwe mvivu. Kama una rafiki unaweza ukamwomba rafiki yako au wewe mwenyewe tu ukafanya hivi, haichukui muda. Mimi nichukua lisali moja kusuka mabutu yangu ya uzi mpaka ninamaliza. Na kama mnavyoona struggle kweli, una struggle. Struggle ni kubwa kusuka, hasa hasa huko nyuma unachoka. Lakini utafanyaje? Tunahitaji nywele zetu zikue, na ile nywele zikue lazima uzitunze. Na ile kitu kiwe kizuri lazima ugharamikie. Siku zote wanasema kitu kizuri ni gharama. Kwa hiyo lazima ugharamikie, ugharamikie muda, ugharamikie kutumia steam, ugharamikie kila kitu. Jamani, kama ni mgeni katika channel yangu, kumbuka kulike, comment na kusubscribe. Bonyeza alama nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, na hapo pembeni watakuletea kikengele. Hicho kikengele kitakuwa kinakuonesha wewe pindi ninapoposti video mpya na utajipatia kuona. Tunajifunza mambo mengi sana yanayohusiana na urembo asilia bila kutumia vitu ambavyo ni ghali na gharama. Tunatumia vitu ambavyo vinapatikana majumbani mwetu. Kwa hiyo hivyo ndivyo mimi huwa nanyosha nywele zangu. Kunyosha nywele zangu na nakaa nayo haya mabutu kwa siku 2 au siku 3. Baada ya hapo ndipo mimi huyafumua. Hii ni siku nyingine ambayo nilifunga zangu mabutu ya uzi, na hapa ninaonyesha ukija kuzifumua zinakuwaje. Nywele inakuwa imenyooka 100%, imenyooka vizuri, imenyooka kote. Yaani hauendi saluni kunyooshwa, unatumia tu uzi na nywele yako inanyooka. Jamani, tusidanganyane. Watu wengine wanasema nimenyosha kwa kutumia uzi, kumbe kaenda saluni. Usijidanganye mwenyewe, tumia uzi. Uzi unanyosha nywele kabisa na nywele yako itajaa, nywele yako itakuwa. Kama nywele yako ni laini na katika, jamani usitumie blow dryer, tumia uzi, nywele yako itaongezeka, nywele yako itakuwa, nywele yako itapendeza. Kama unavyoona kufumua ni rahisi sana kuliko kusuka. Kusuka ni shida, lakini ukishafumua nywele yako basi ni rahisi sana. Na ukishafumua tena, kitu ambacho unatakiwa ukifanye, kama mwanzo tulivyofanya wakati tunazisuka, tulikuwa tunapitisha vidole kuhakikisha hakuna mikunjo wala hakuna kitu chochote kigumu kitakachozuia nywele zetu kuendelea kukua.
Kwa hiyo hapo nitapitisha tena vidole katika nywele zangu. Hapo hivyo kama mnavyoona nimeshafumua uzi zangu pande zote mbili na nywele imenyooka jamani, si mnaona hapo? Lakini pia usisahau kupitisha vidole kwanza katika nywele zako ili kuondoa mikunjo yoyote ile ambayo ipo katika nywele. Hakikisha kabisa inanyooka. Ukishapitisha vidole zako nywele imenyooka kabisa. Hapa ndipo unakuwa na uwezo wa kutumia sasa chana kunyoosha nywele zako. Baada ya hapo, kama mnavyoona, ndo ninaenda kutumia chana changu, na chana kinapita kabisa. Unaanza kutumia chana kunyoosha huku mwisho, then unaanzia kwenye ncha mpaka mwisho, na nywele yangu imenyooka kabisa vizuri, imenyooka kabisa kama mnavyoona. Jamani, kumbuka kulike, kucomment na kusubscribe hapo chini kujiunga na familia hii. Tunajifunza kutunza vitu, nywele zetu, kupika nini, kutumia vitu rahisi na vitu asilia ambazo haziharibu wala haviumizi vitu vyako vyovyote. Kumbuka kulike, kucomment na kusubscribe hapo chini. Jamani, naamini wote wote tutajifunza sasa kunyoosha nywele zetu. Na mimi hivi ndivyo nanyoosha nywele zangu. Nywele zimenyooka, asikwambie mtu. Kama unavyoona hapo, macho ya danganyi jamani. Si mnaona zimenyooka? Kama una swali unaweza kuuliza hapo chini, swali lolote kuhusiana na nywele, jinsi ya kutunza, jinsi ya kuweka stimini, jinsi ya kutumia mafuta gani na gani katika nywele, uliza hapo chini, nitakujibu yale ambayo ninajua na yale ambayo sijui tutajuzana kama unajua zaidi. Kumbuka tunajifunza, hakuna anayejua zaidi, hakuna anayejua vyote. Wote tunajua, kila mtu ana chake anachokijua. Na hapo ndo naelekea mwisho wa video yangu, jinsi ya kunyoosha nywele bila kutumia blow dryer. Na kama mnavyoona zimenyooka kabisa. Kumbuka kulike, kumbuka kucomment, kumbuka kusubscribe. Asanteni sana na karibuni tena katika channel yangu. Nawapenda sana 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 sana. Bye.